Mwananchi kuna simulizi ya kijana aliyeoa wake watatu kwa mpigo Katavi.
E bana, nimeona hiyo story jana.
Bwana kamuoa bwana anaitwa Athumani Yageyage bana. Bwana Athumani.
Bwana Athmani Yage Yage. Sasa nikwambie,
Bwana Athumani bwana kamuoa Aisha, Fatma pamoja na Mariam.
Fatma pamoja na Mariam kwa wakati mmoja.
Bwana watatu. Alafu anasema ana ndoto ya kuwa na watoto 10 10 kila mmoja.
Oh, kawekeza sana kwenye hilo eneo.
Athumani kawekeza sana Athumani.
Unajua babu, maisha ni vile ambavyo wewe utakavyoamua kuyaamua.
Na wake zake wamesema ni jambo la busara, wanasubiria hiyo fursa ya watoto 10 10, ila wamemtaka atafute pesa.
Fursa ya watoto 10 10. Sasa bwana, kwenye kitabu cha Quran wanaandika hivi katika swala la ndoa.
Yeah.
Wanaandika ukitaka kuoa basi uanze na wawili kisha watatu mpaka wanne. Wasema wa masna thalatha wa arba. Yaani ndoa inahesabika uanze wawili, watatu mpaka wanne.
Watatu, wanne. Sasa Athumani sababu yake ya kuoa wake watatu hawa kwa mpigo ni mapenzi yalimtesa awali, alioa mke mmoja akamsumbua. Kwa anasema baada ya pale nikasema siku nikipata fursa nachukua watatu naweka ndani, kuonyesha kwamba yule mmoja alikuwa si kitu
Akamsumbua na oa watatu, ila amewekeza sana kwenye mapenzi na ndoa.
kwenye mapenzi ya ndoa. Amewekeza kwenye ndoa.
Of course amani yake ndio inaweza kuwa iko sehemu hiyo.
Wake watatu.
Kwa kiasi kikubwa amani yako inategemea ile eneo.
Kuna picha hapo inamuonyesha yupo kwenye ndoa, ila amekaa nao wote watatu alafu wametulia, yani anawaangalia hivi.
Na wenyewe hawana wasiwasi.
Hawana wasiwasi. Wamehojiwa kwenye Mwananchi, wenyewe wanasema cha msingi tu Athumani atafute pesa. Wenyewe wapo tu wanasema.
Kutimiza wajibu ni muhimu sana.
Atafute kipato. Wenyewe wapo wamesema kama ndoto ni kuwa na watoto 10, wenyewe wako tayari, lakini swala ni yeye tu awahudumie, awe makini, achangamke.
Awe makini, achangamke. Okay.
Athumani.
So watatu watatu bure, baba huduma bwana.
Anasema Athumani kawakilisha Katavi vizuri sana.
Basi kwa kuwa Asmani kaoa, mimi nitasubiri kidogo. Yeye kaoa watatu, mimi naona kaniwakilisha.
Watatu bwana. Au mmoja kuwakilishia.
Mimi kaniwakilisha vyema tu. Kwa hiyo.
Bwana sawa bwana.